Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole kiongozi huyu. Juma Lokole bwana ameweza kuposti hapa video ya Zari Boss Lady alafu na kutupa bonge la dongo kwenda watu wanasema kwa Hamisa Mobetto. Hii dongo bwana linamhusu Hamisa Mobetto. So nimetoka kuletea video ambayo Zari Boss Lady bwana ameweza kuiposti, ilikuwa ikionyesha Zari Boss Lady akishangaa vile ambavyo Tiffah amechangamka kwelikweli. Tiffah anacheza muziki kama vile du hatari kwelikweli. So wanasema Tiffah kiukweli ni amechangamka kama babake. Tiffah kiukweli amechangamka kama babake. Sasa Juma Lokole kule pia alienda kucomment kwa Zari Boss Lady, tuliona ameenda kucomment kwa kuweka emoji za kucheka sana, lakini kumbe hiyo video bwana akaipenda, so akaidownload na amekuja kuiposti kwake, alafu na kusindikiza na bonge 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 la caption. So hii caption watu wengi sana wamesema kwamba linamlenga mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu yeye ndo kila siku tunaona mtoto wake anasemwa sana kwamba bwana hajachangamka kama wale wengine, mtoto wake mara sura yake iko kivingine vingine, mtoto wake mara sijui ni Wajagwa, mtoto wake mara sijui wa nani. Kwa hivyo kila mmoja anazungumza lake kuhusiana na mtoto wa Hamisa. Wanasema mama ndo anajua baba mzazi wa mtoto. Kwa hiyo maana yake Hamisa anaposema mtoto ni wa Diamond Platnumz, maana yake tuamini, kwa sababu Hamisa anasema kama Jagwa ana pesa, ana vitu vyake vya thamani vingi, kwa nini nisiseme mtoto ni wa Jagwa nije nimpatie Diamond Platnumz, wakati hata Jagwa pia kama nataka mimi vitu hata Jagwa navyo, kama nataka baba tajiri hata Jagwa ni tajiri, kwa nini nisimpe mtoto wake kama ni mtoto wake kweli? Kwa nini mng'ang'anie Diamond Platnumz? Kwa hiyo watu wanaona ni point ya laiti kama Jagwa labda angelikuwa hana pesa, ni mtu choka maskini, basi hapo ndo watu wangesema ya kiukweli bwana Jagwa hana kitu, ndo maana Hamisa Mobetto kamkimbia. Unaona bwana. Sasa Juma kaposti hiyo video ya Tiffah akiwa anacheza, alafu na kusindikiza huu ujumbe ambao unasema kwamba, nadhani kwanza tuangalie video au sio?
Another banga, baby, calm down, calm down. Then you go do with my for your town, for your town, oh your town. Can you speak my town, town, I love you, love me from your town. Oh your, no, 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 whoa, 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 whoa.
Alafu Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu sasa ndo mtoto wa Simba. Huyu sasa ndo mtoto wa Simba. Binti karithi kutoka kwa dadi, hajapoa kabisa. Anasema kwamba Simba damu zake hazipotei, zimechangamka kweli kweli. Akweka emoji ya kucheka na kukimbia, kwamba tayari kashafanya yake, kashatupa dongo, so kakimbia. Kwa manake hapo watu wakatafasiri kwamba kwa hiyo kumbe damu zilizopoa sio za Simba. Watoto waliopoa sio wa Simba, kwa sababu Juma Lokole anasema damu za Simba siku zote waga zimechangamka sana. Damu za Simba waga zimechangamka sana, waga hazijapoa kabisa. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, yakaja akasema kwamba wameigiza video ya hiyo voice sio ya Tiffah. Kwa sababu kwamba kama kuna ambaye amerudia zaidi ya mara moja tujuane. Yakaja akasema kwamba turudia zaidi ya mara 10 tujuane. Kwa sababu kwamba hii sauti ninayo kwa simu yangu TikTok, kusema dogo amecheza kucheza najua. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kuna wengine ambao wamepoa. Anasema tuanzie hapo kwanza Juma Lokole. Yakaja akasema ukorofi huo. Kwa sababu kwamba hapo sasa, kwa sababu kwamba du watu mko makini kutafasiri alichokiandika Juma, kwa sababu kwamba mnapenda uongo nyie, hii ni editing bwana. Anasema kwamba sio sauti ya Tiffah, kwa sababu kwamba kichwa anapindisha kama babake, kwa sababu kwamba wanajifanya connection, tunafanya connection za wazungu, okay. Kwa sababu kwamba alitaka tu tuone kitanda hana lolote. Kwa sababu kwamba Juma unajaribu kusema nini? Anasema eti damu za Diamond Platnumz zimefanyaje? Anasema kwamba kwa hiyo unamaanisha kiufupi yule sio wetu. Unaona, so hapa watu Anajaribu kuchokonoa chokonoa. Unaona kama huyu hapa anasema kuona jaribu kusema kwamba labda yule naniliu damu yake imetulia kabisa, kiufupi sio wetu. Yakaja akasema jibu hilo huoni ni mpole kwamba anadai ni yeye ni mpole sana, kwa sababu kwamba yule ni kama ana damu za mamake, kwa sababu kwamba du ile inasikitisha jamani, kwa sababu kwamba wanapata dhambi, lakini kwa sababu kwamba umewaza kama mimi. Anasema kwamba yule dogo mwingine ni Banange, ndo maana damu iko slow au. Yakaja akasema yule hata damu ya kucheza peke yake hana, kwa sababu kwamba du hatari, kwa sababu kwamba ujumbe wa mwisho huo. Yakaja akasema kwamba amerusha jiwe gizani, kwa sababu kwamba yani mimi ndo maana sitakage kuwasema kuhusu watoto. Anasema mwaka jana anko alitukanwa akutomposti yule mwingine, akajibu una uhakika huyo mtoto ni wake au unataka nichafue hali ya hewa? Lokole naye alimwambia mtu msilazimishe tuongee ukweli, wahame Insta. So inavyoonekana ni kwamba yule mtoto inawezekana sio wa hii familia. So huyu hapa manake amerejelea kipindi cha nyuma kabisa. Mwaka jana Anko Shamte watu waliweza kumdili sana timu Hamisa kwamba bwana acha kubagua watoto, mbona umposti mtoto wa Hamisa? Akasema mna uhakika ile damu ni yake? Mna uhakika kwamba mnazijua damu za Diamond au mnataka tumwage radhi hapa dunia isimame? Huyo pia akaja pia akasema kwamba Juma Lokole aliweza kujibu mtu kwamba mnataka tuseme ukweli watu wahame Insta. Kwa hiyo maana yake kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia. Huyu mwingine akaja akasema ndio hawa wanajua, sema nimewasoma kama wanamlinda mtoto wa watu. Mara nyingi wanasema damu zao OG wanazijua. Anasema kwamba Mama Dai naye alisema ipo siku atafunguka kweli. Akaja akasema kwamba huyu mtoto anasoma kweli Qur'an? Nauliza tu. Anasema ni maana ni hasa kwamba maana ni mwendo wa ushenzini tu. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Nila ni mtoto wa marehemu au? Eti Nila ni mtoto wa Ivan au? Kwa sababu kwamba alivyo mtundu vile. Kwa sababu kwamba we ungejua Nila nikachangamka kuliko wote. Kwa sababu kwamba tatizo hujui wewe. Kwa sababu kwamba sio kutojua bali ni wivu tu. Kwa sababu kwamba kama inakuhusu, hata kama inakuhusu nini ama unawashwa na nini. Mwingine akaja akasema kwamba nyie mna shida gani kwani? Mimi nimemjibu Juma, mbona mnateseka nyie? Haya bwana.